That I know of.
We don't have. Of course we don't have.
We are not arguing over anything that I and you know of. It's about
My point is very clear. My point is very clear.
Oh, what is your point?
Kama niko na rafiki na wewe upendi hiyo rafiki yangu, sitakubali akuja kukudisrespect ama andike comments zenye mimi sitaki kuona. Na mimi nikimpata
Huwezi tumesema kuhusu comments on TikTok. Once uko kwa box una concentrate kwa vitu zinaongelelewa. Ukiangalia vitu zenye ziko huku chini, watu
lazima basi nijibu. Basi niwache na mimi ni reply. Hata pia nafaa kureply, kwani mimi siwezi kureply? Let me finish.
is it what about you are replying on page?
Let me finish what I want to say. Let me finish what I want to say.
But you're not even sticking to what you ulikuwa unani complain about.
Yes.
What
Hakuna cha kubeat about the bush. Is hitting the nail on its own head. Na nimesema mimi I cannot be controlled by anybody. Kama mtu ni rafiki yako na sio rafiki yangu, she will not disrespect me. That one, get it clear. And I've said this 20 times. Mimi anilishi,
hata ndio Dama amekuambia hapo chini, huwezi control watu vitu wanaandika hapo chini nani. You cannot. I mean, you've been TikTok too long to know that.
mimi anilishi na mimi alafu huwezi control mtu asijibu. Okay, but huwezi control mtu asijibu ama unaweza control mtu asijibu?
Pesh, kanyaga, kanyaga watu wa
Wewe ulikuwa na fight na comment section.
Ah, ah, ngoja, mimi ngoja, I'm speaking my mind.
comment section, kanyaga. Pesh,
Ngojeni.
Nobody can control me here.
kanyaga watu wa comment section, kanyaga.
I have said this 20 times. I have said, and nobody will disrespect me.
Ai,
Now, na mtu akini disrespect, I will answer.
kanyaga watu wa comment section. Mtu akikutusi unamutusi back, kanyaga.
Whether you like it or you don't like it, I will. And no woman here feeds me.
Ai.
No motherfucker feeds me. I've said it.
Yes, kanyaga. Hakuna kucontrol watu
Okay.
Yes, I have said it.
hapa. Mtu akutusi wewe unyamaze. Kanyaga Pesh, tukana, kanyaga kabisa.
Even if she's your friend, she will not fucking disrespect me, okay? I don't give a fuck about her. And I've said this.
Bas.
And I can't open my life. I have said about it that.
Haya basi.
Yes.
Haya, you're not being logical kwa kenye ilikuwa inataka kuongelelewa. Wewe saizi umeanza kushout kama mtu ajielewi instead of having a conversation.
Nimesema kenye umesikia ndicho hicho.
Nimekuuliza, umeshasema hiyo, ndo nakuulizaje?
Nimesema kwanza mtu mwenye anilishi, mimi I can wake up and go to work. Niko na pesa yangu, siombi ombi mimi.
That was not the issue. Ah, tunaongelelea hakuna mtu analisha mtu.
Kwa hivyo mimi mtu haezi nipimia hewa.
Sikiza, sikiza Pesh, Pesh, Pesh.
Mtu anilisha haezi nipimia hewa.
Wacha
Ai, nimebakisha mimi naweza lala wana niende kazini bwana, nitafute pesa yangu.
kushout kama fala. You're making fool of yourself.
Mimi siwezi kukontroliwa na mwanamke hapa. Ai,
Sasa unajua unapiga nduru, that was not even the issue.
there is freedom of speech.
Issue unapiga nduru, that was not the issue. The issue ilikuja hapa kusema ati watu you said
I said what I said. Okay, ongea basi. Nimemute.
people analyzing that I was talking to you rudely and disrespectful.
Nimemute.
That is what I wanted you to talk about. That was the issue. It's not about kenye unakuja kuargue na compensation. That was not it.
Niseme kitu haraka haraka, watu wa comment section, I am not the woman. Kuna mahali niliona mmeandika mimi ni shetani. I am not the woman. I swear.
Okaro, wacha nikwambie Okaro,
Okaro ni eti
It's not me.
Okaro, Okaro, with all due respect, wacha nikwambie Okaro mrembo.
umbwa, eti umbwa tu.
This is not about you. In fact, kama ni wewe hata hufai kupanda hapa, hii ni story ya Biggie na Pesh. Unaona, I don't make it about you, my lovely.
No, no, no. Pesh was disrespected by one of his women.
So, yeah, but you see, the fact that you're making it about you, it's not
It's not Yeah.
Ati,
about you, darling.
No.
Unaona?
ati unajua issue ni issue.
Wewe ni ex, ex anafaa kukaa kando. Anyway, Big, the thing is, huyu dem ana feel uliwacha akakuwa disrespected.
Ningesema kitu lakini tu ninyamaze.
Unaona, you did not protect her.
No.
That is the bone of contention here.
Ati, that is not even the issue. The issue here was what she was complaining about was how I was addressing her on my live. Ati I used terms like bro.
Hapa. Akatombwe alale na mzungu mzee.
Stop blocking people on my live.
Akafanya tap tap alishe mzungu mzee masikini hoe hae. Na watoto wake wamekuwa kababa.
Can you focus tafadhali? Utaenda kufungua live yako charazani watu.
Yes.
Let's deal with the issue at hand first. Pesh.
Nimesema hapandi hapa.
Pesh, hii ni live yangu. Let's deal with the issue at hand first.
Hapandi hapa nitukane, hapandi hapa nitukane. Aenda akafanya tap tap alishe mzungu mzee. Mimi sifanyi tap tap.
Can we deal with the issue at hand at first, please?
Okay, tuendelee, nimemute.
Na moderators, please msifanye nitoe kila mtu, msichukishe mtu kwa hii live.
Poleni, poleni, nimemute.
Where? Biggie, Biggie, Big Daddy,
Moderators, don't drop anybody on this live. Yes.
Wacha kemia jitetee.
you hear me? And that is exactly what I wrote here.
Yeah, I hear you.
So if this one is insecure in her own ways, she should stop mentioning me and putting things look like I'm the one who is making her not to like go ahead with you.
What is the problem of me answering the same thing which I said?
What are you answering? Answering ni kwenda kusema nina control Biggie.
Utangoja.
What were you answering exactly?
Na sina controllingi watu wewe, kwani ni kesho?
Wewe Mavi usinizoee na nishakwambia.
Kwani ni uongo?
Biggie, Biggie.
Wewe una control.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niwavalie kitu ya ma content creators noma noma, but hii haita nini, haita work na nini. Hii nikiweka siwezi weka nini hapo juu. Nini mnajazana hapa? Kuna nini inaendelea guys? What's going on? What's happened? What's up? What's happened? Na mdomo ya mali safi. Kwani cover yangu hailawi kitu ifike hicho juu. Wana kwa hizi mama za content creator but sitaki kutoa cover ya simu. Sitaki kutoa mic ya simu. Labda one minute. Ah, bro, usipande hapa. Mimi sitaki maswali za clinic tafadhali. Co-host maana Loch. Hebu ende meambia Locha ni co-host. Guys, go tell Aloch to co-host me. Arwa, sitaki machai na makelele mingi asubuhi. I'm tired. My head is not working so well today. Wewe, endeni kwa live ya Aloch mwambie ni co-host. Nataka kumsalimia. Can you guys go tell Aloch to co-host me? Hakuna kitu urgent Arwa. Andika hapo chini. If it's urgent, I'll read the text. Ni msacha hapa. Mtu Aloch. Wait a minute. Umeza Brufen. Ah, my God. Do I need Brufen right now? I just need a savior to come and save me. Sasa wakati Mungu akuja ni save. Sitaki Brufen anymore. Wewe si go tell Aloch to drop everybody in the guest. I want to co-host her. Angalia WhatsApp. Arwa, you better be with some serious business. Sitaki hizo jokes zako za kila siku. Siko kwa mood saa hizi, I swear to God. Wacha watafutie mambo. Hizo ni kidogo Arwa. Mambo ni kidogo. Ah, mimi na mambo. Kuna chai guys. Hakuna chai. Paps, I don't have any tea. Niko na uji kama mtakunywa. Mtakunywa uji? Mtakunywa uji? I have porridge today. Will you guys drink porridge? Banzi, unauza mkundu pesa ngapi niuzie?
Atumesema nini?
Unauza mkundu pesa ngapi uniuzie? Nilisikia unauza mkundu.
Walisema hivyo.
Si unipigie bei. Hata mimi nataka kununua mkundu.
Ah, sasa hii napeana bure bure. Unataka ya bure?
Ndio nataka kulipia, sitaki ya bure. Vya bure vina
Hautaki?
Vya bure vinakuja na disrespect. I want yenye nimelipia ndio ni enjoy vile nataka.
By the way, happy new year.
So leo ndo umeniona tangu niwie ianze. Basi sipendagi kupimwa akili.
Sasa si hapana, siku hizi unatuonanga unaturingia.
Nawaringia nini? Oh, juu nyinyi hamniringii. Nyinyi hamniringii. Mkipewa the same energy mnapeana mna feel some type of a way, right?
No. Which energy? Which energy? Which energy?
Bansi. Ukinipa attention na kupea attention, ukinipatia snob na kusnob. Tit for tat is a fair game. In 2026 we said we are not moving on with the emotions.
Wewe. Wewe. Wewe.
To move on with my feelings, to move on with kelele.
Wewe.
Tunapeana energy tunapewa. How about that?
Wewe.
Atu nini 20, 2026 wewe nini?
Wewe. Wewe. Hey, wewe.
What's happened? Unani point na engagement ring. Utawachwa hapo utakuja kulia na sisi hapa, no problem.
Wewe. Wewe.
Utavaa hiyo Utavaa hiyo mpaka kama Lord of the Rings.
Wewe.
Utavaa hiyo ring mpaka ukue inaitwa, unakumbuka ile Lord of the Rings, utakuwa Queen of the Rings. Utaengagewa 55 years.
Nimeona mnitakiaji.
Nimeona mnitakiagi.
Sitaki kwa nini?
Okay, harusi yangu ukanyagi.
Uliproposiwa? Ulifanyiwa proposal ya matakataka?
Hapana, si ya matakataka.
Yeah.
Kesho Monday na post video kwa YouTube yangu on Monday.
Usi WhatsApp, mimi sina YouTube. YouTube mimi sikiza nayo ngoma. YouTube yangu ni kusikiza ngoma. Hi Pandora Box.
Aya, na siuende unisubscribie basi.
Nataka kusubscribe. Yes, unajua ni mtu wangu.
Mm?
Subscription ya YouTube ni free, so I don't have any issues with that.
Eh, ni free, ni subscribie bana.
I will imagine. I will do that for you.
Na wapostia video ya kuproposiwa. Atakuwa ni sana Bigi hayuko Kenya, Bigi ako nini?
Kwani uliproposiwa kwa sana?
Ako Orlando.
Kwa sana. Niko nini? Niko Seattle, siko Orlando tena. Hello?
Ah, ulitoka Orlando?
Eh, nilitoka Orlando kidogo. Basi it's almost one year tangu niko Seattle. What do you mean niko Orlando? Hauna habari?
Eh, mi sina, unajua tangu nikuone na Pesh sifuatiliangi maneno yako.
Eh. Tangu nione na Pesh. Pesh amekuja US juu. Oh, pia ulikuwa na issue na mimi. Unangoja ni tangu nione na Pesh ufuatilie maneno yangu. Kwani pia ulikuwa unataka Pesh?
Sasa unajua siku hizi mi naona uko too busy, unampea time hata uingii live. So nikasema tu ni mind.
No, na pia Pesh usiingie live.
Hata mi na mind saa hii na mind my own business with my man, nampea time pia. Aha.
Nice, that's nice. That's nice. Anakuleta US lini? Tukuje tukusalimie.
Unaitwaje YouTube? Jina?
Guys, mimi ni follow Facebook, narudi Facebook.
Hatukuji US.
Nimechoka na nini? Nimechoka na machai za TikTok. Narudi TikTok, Facebook kupost. Mimi mnifollow tu Facebook.
Na venye nasikia Facebook inapeana dopo.
Ya Facebook inalipa by the way. Nasikia content za Facebook inalipa.
Nasikia inalipa poa.
Kuna watu wanakula vizuri huko. Kama uko na nini, kama uko na numbers.
Kama uko na numbers ina nini poa. Eh, guys, mniomoshe hii mwaka hata. Mwende mnifollow hata YouTube. Ah, mnisubscribe alafu Facebook mnifollow.
Hujatoka super?
Peke yake.
Hello?
Ama ulichange jina? No, sija change jina.
Hujatoka super?
Sija change jina, ni Bancy Mukami. Link ya YouTube iko hapo kwa profile.
Aya basi, hebu ngoja niongee na watu wangu na kuko host. Kuna nini? Kuna cha nataka kumwaga hapa sasa hivi. Sitaki kumwagikiwa na damu.
Okay. Bye bye. Sawa.
Uko poa lakini?
Siku hizi siogopi mimi. Eh, niko poa.
Nikupigie saa ngapi? Nikupigie saa ngapi uniuzie mkundu?
We koma. Na hii kitu umeniambia mara mingi ng'ombe hii.
Lazima nimesikia na ikanibamba.
Toka hapa.
Ati yule pasi anauza mkundu.
Ah, toka hapa.
Basi I'll call you. I need mkundu ya deni, sawa? Ndakulipa msichana wangu akiolea. Ndakulipa msichana wangu akiolea.
Ah, we toka hapa.
Anyway, anyway bye.
We enda upeane chai. Bye.
Nakulambo 12 bado, sawa?
Bye bye.
Bye bye my G.
Nakupenda pia.
Okay. Hello? Umepata place, umepark? Hello? Bado hujatoka supermarket tangu niko live. Nimepata mashares kama 50 hapa, nataka kuja uniambie nini ilikuwa inaendelea. Sija mute, hebu kuja kwa live yangu. Nimeshare hiyo ma live hapa namba zuri wanasema nini, nataka kuja uniambie hapo watu wakisikia. No, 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 just come, just come. It will just be me and you in the box. I need to clear this up. Me staki nini, staki my hiccups.
We Ben 10, niko Ben 10, niko busy. Ben 10, niko busy, shuka shuka Ben 10, niko busy, shuka shuka shuka, nakupandisha mtu.
Nani Benten kama si wewe? Nani Benten kama si wewe?
Ben 10 nataka kupeana chai. Hebu shuka chini Ben 10. Ben 10 shuka shuka shuka. Shukisha Ben 10 hapa.
Ah, matako wewe.
Mo shukisha Ben 10. Bloody fool. Shukisha huyo Ben 10 anafanya nini hapa? Nataka. Huyo Ben 10 anafanya nini? Anakuja hapa yangu. Bloody fuck ni yeye.
Especially
Nimekapeleka mbio. Ngoja. Ngoja nichokoze huyu nikingoja mtu wangu afike. Mtu wangu umefika wapi? Yellow? Halo? Umepark? Halo? Kwani unisikie? Halo? Si ukuje live mazee, nataka kunini? Nataka kwenda job. Kwa live yangu. Kwani huwezi park kwa gari dakika moja tuongee? No, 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 no. Vitu zenye nimesikia mahali ulikuwa. No, no, no. No, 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 there's no interview. You're just having a conversation. Wewe Jamie, Jamie umepika nikuje. Jamie. Niko na fuel full tank Jamie. Ni kama umecook. Jamie, umepika? Come baby. Ona nipima akili na kuna hata kitu umepika. Jamie, I know you're lying. Ngoja nikuje huko ndio nianze kuniambia nioshe vyombo. Sikuji. Ndio niambie nioshe vyombo Jamie. I'm not coming. Jamie ma, ndio niambie nioshe vyombo, sikuji. Sema mgeni siku ya kwanza, siku ya pili unipatie vyombo nioshe. I'm not coming oh. Hello? Guys, simfollow hata host jamani. Mnakuja hapa tu kuniangalia ni kama mimi ni ugali. Hebu mnifollow nifike 2 million. Nibakisha watu 200. Nifika? Wewe Eh, hebu nijaribu kujoin. Huyu ni Pela. Pela anacheza na nani? Hi Chiri. Hi Okaro. Caro baby. Oh, Caro baby. Oh, Caro baby. Okaro situme manigani ya blue. Okaro, nitumie manigani ya blue. Wewe mimi ni mtu wa Seahawks. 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 Namba huko. Namba huko confidence. Namba gani niko confidence? What are you saying, Okaro? Namba huko confidence. What does that supposed to mean?
Gari ni nini?
Mambo baby sister.
Ah, niache Big Daddy.
Nimekumia. Sandra funika mdomo chakula inamwagika jamani.
Sister Karen anasema tarudi sana sana.
Sasa zimeshika, zime nice. Zime nice. Ngoja nisikie. Ngoja nisikie huyo kusema anasemaje. Ex umbwa. Ex umbwa tu. Hayo Caro. Wewe kaeni hapo chini guys. This does not be, that it is hii haiwahusu. Hii ni ya familia, mtulie kwanza. Mkae kwa kutulia.
Pia mimi nishuke nikatulia. Wacha nikatulie.
No, no, no. Ah, no, no, ngoja wewe niko na maneno na. Si I thought ulikuwa na something to tell me ama ilikuwa ni hewa. Ilikuwa ni hotel. Yo Caro.
Ebu acha nichukue vitu hapa nitarudi. I have to take something.
Hebu ngoja ngoja ngoja, it's not hata me, I gotta go somewhere, so can we finish up?
Oh, sasa yeah.
Okaro, niambie what's happening?
Si tuweke wimbo ya mapenzi.
Tuko kesha mapema.
Nitafungua live yangu baadaye where I can talk and I can express myself.
No, wait. Whatever you want to discuss here is below, it's between me and you.
Mi sitaki back and forth and I will open my own live. I also have a platform, by the way. Na sijui unanitia nini hapa.
Come on. Can you just relax, please? There's no back and forth. We're just having a conversation.
I think I want to go. I'm not sure if I want to discuss anything.
You're not sure if you want to discuss anything.
What am I discussing?
Si nimekwambia, si wacha hata hujanisikiza unaniambia you're not discussing anything. Why are you running away?
Nataka kwenda kupika.
Hata mimi nataka kwenda kukula ni the job.
Na
It's 1 am, sijakula anything tangu asubuhi. Na nimetoka kumeza dawa.
hata mimi nimemeza zangu.
Nimechoka. Nimetoka kumeza madawa za virusi, sijakula anything. Nimechukua medication with an empty stomach. So can you relax?
Hata mimi nimemeza zangu.
Nikuulize. Nimeamka leo napata mashares. Ulikuwa umeenda kusema nini huko mali kwa live za ulikuwa umeenda? Sikuwa huko though. By the way, Pesh, let me say this. From yesterday, nasikia watu wamenianalyze wakisema ati sijui na kudis, I'm addressing you disrespectfully. Me and you, we've talked about this. If I use some terms that people find them disrespectful, mimi sikuenda shule yenye watu wengine walienda. Unasikiza? I can only speak for me the way I talk. I can't represent other people with the things they say and the way they want me to talk. Unanisikia? So if somebody is going to analyze me na statement yangu aenda igeuze to please them the way they want it to sound, that has nothing to do with me. Unasikiza? First of all, Kenya ilifanyika Pesh, me and you, let me call you Pesh Awanda because that has been your name. Been calling each other babe, Awanda, honey, and all that stuff. Mimi saying, expressing my point with the way I was reacting, I don't think that was any form of disrespectful. Wewe unanijua vizuri. You know how sometimes, hi B, be the queen. I'm sorry, guys. So, okay, this is what happened. Jana tulikuwa hapa live na Pesh, tulifungua live yetu. Cha nimwite babe ndio msikie vizuri because apparently kwa watu wengine nili use terms that did not impress the community. Community yenye hainilishi, community yenye haijui nakulaje, community yenye nilikuja kuomba pesa hapa after surgery, wakanicharaza, wakanirusha chini ya basi. You see how hypocritical they are. They want to come and correct you.
Kama uko hapa na uko na hasira unaweza toka.
Just hold on.
Ukiwa hapa na uko na hasira unaweza kutembesha mkundu.
Just hold on. Just hold on.
Yes, endelea. Mimi sipangangi by the way.
The same community, the same community
Kama uko hapa na una hasira unaweza toka ukatombwe. Tuendelee. Sorry, I'm sorry.
lazima hii live nikalale.
I'm Yes.
Nimekuja hapa kusikia issues.
Okay, I'm sorry.
I'm addressing the nations.
Yeah, continue.
Please, respectfully stop
Continue. Alafu mkimaliza tuende kwa live yangu baadaye. Aya, tuendelee. Wacha ni mute. But kama uko hapo na una watch na umechoka uko na hasira nenda kadinyo lale. Nime mute.
Unataka kufungua live yako tukuje huko ndio story kwa nini?
Ah, nitafungua baadaye nikitaka, but nimesema what I said. Mwenye ako na hasira, mwenye ameandika enda kadinyo alale.
Sawa. Ni mimi nimefungua hii live to address my issues, not Sije fungua hii live kujua kina watu.
Period. I said what I said. Yes.
Tafadhali. Tena wataanza
Sema. Yes.
kusema ati I'm being rude or disrespectful.
Ah, nimesema kenye nimesema nimenitoka na nimemute.
Okay, ati
Waende wadinyo walale na nimemute.
Ati Kim.
Hi my bro. Hi Carol.
Hi, hi.
How shemegi?
Na mimi sipangangwi.
Ati we ni mtu wa ghetto kama mimi, si ndio?
Zi, mi si mtu wa ghetto msee. Umo si ghetto.
Umo ni ghetto bro.
Umo ni Eastlands.
Babi ni huko juu.
Umo ni Eastlands bana.
Umo kuna vumbi, kuna nini?
Umo, when I was born up in Umo, my friend, Umo was posh.
What is
Umo is Eastlands, my bro.
Okay, hata mimi ni msee Umo. Nilikuwa Shauri kiasi nikarudi Umo. So sikia.
When you are Shauri, Shauri ndio ghetto bana.
Shauri ilikuwa ghetto kitambo, si siku hizi.
Hamna maji, mnaenda kupangia maji nje. Umoja we flush the toilets.
Ah, sikiza kwanza, sikiza kwanza please.
Okay, sawa.
So yesterday I opened a live here and I used perhaps like huyu msee. Una like me and okay, umeona Shauri we talk a lot of Sheng, si ndio? Ukisema huyu msee, I mean una refer, let's say unaongea kuhusu mtu wako. Unasikiza?
Nakusikiza.
Umerefer kwa mtu wako as if as huyu msee, watu wanaenda ku turn that shit around, nikasema mtu wangu akikam, like huyu msee akikam, does that mean ume disrespect mtu ukiongea na mtu, like if you're addressing somebody that you're close with?
Z, Z, Z. But the thing is, Biggie, when you go to Rome, you gotta be Roman. Una deal na Pesh. Pesh si demu wa Eastlands, unaelewa?
Pesh si babi pia.
Mne sio babi, huyu ni demu wa Voi huko side za Mombasa ni Mombasa. So like when you go to
But mi sijui Kiswahili sanifu, mi ndaji express vile naweza ongea.
Sasa that is the thing. So you cannot, ignorance has no defense, my darling. Ukitaka kuongea Sheng, tafuta demu wa mtaani ongea naye Sheng. Huyu ni demu wa different side. So ataiona differently bana.
Bro, kiasi na kucall, kiasi na kupigia. So okay, anyway, to make the long story short,
That was not bad. That msee is just a normal Sheng, but hiyo kitu ya kumuita bro, kumbroish. I think that's not me.
but bro, that is the same slogan. Hiyo ni slogan tunatumia hapa US. May I even call people bro like
Okay, that was not me saying. That is what the other people said bana. Mimi sikusema story ya bro bro, unajua?
So how does that sound? Hiyo inamaanishaje like umeongea na mtu disrespectful ukiita mtu bro?
That one, I think personally the only thing I spoke about is how ulimshat hiyo story ya nani yake. Hizo stories za bro bro hizo mimi nazo sikuwa like it's not, it's petty to me. I only gave my opinion.
Bro, that's not a big deal, by the way.
Yeah, that wasn't a big deal. Wewe una hepa, you are running away from the elephant in the house. I don't think it was about that per se.
That's not the key point, by the way.
No, to her, according to her vitu zenye alikuwa akisema huko ati ni vile nilikuwa nimesema ati alijipandisha ndege, and I mean
Yeah.
Hapana, Biggie, wacha kuhepa story maze. Ile ni noma.
no, si mwambie aseme, si wacha aseme vile alikuwa ameexplain.
Aya, hebu ongea Pesh.
Pesh, hebu sema vitu ulikuwa unasema ulikuwa unasema ulikuwa disrespectful na disrespectiwa nazo huko mahali ulikuwa.
Unajua mimi naendanga straight. Naendanga straight to the point.
Yeah, enda straight to the point.
Yes. Mimi kama mtu simpendi na hanipendi, asikuje kunicharaza kwa comment section because nitajibu.
You're not being straight. I want to discuss kenye tulikuwa tunaongelelea.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Wacha.
Ukitaka kunidrop pia unaweza kunidrop.
No, tulishasema tulisema kitu moja msee.
But I will Yes, I will stand, mimi I will speak my mind.
Kama uko kwa box,
Mimi I will speak my mind and nobody can control me.
I want you to address issues zenye ulikuwa unaniambia.
Especially kama mtu ani yes, nobody Yes, wacha niongee basi.
Nataka uaddress issues. First of all, just to make the air, to clear the air.
Mi ngoja nimalize, si mimi ndio niko na mic.
Mina na clear the air kwanza. So ngoja ni clear the air. First of all, mi na wewe we don't have any issues, right? That I know of.
We don't have. Of course we don't have.
We are not arguing over anything that I and you know of. It's about kwenye oh, what is your point?
My point is very clear. My point is very clear. Kama niko na rafiki na wewe upendi hiyo rafiki yangu, sitakubali akuja kukudisrespect ama andike comments zenye mimi sitaki kuona. Na mimi nikimpata
Huwezi tumesema kuhusu comments on TikTok. Once uko kwa box una concentrate kwa vitu zinaongelelewa. Ukiangalia vitu zenye ziko huku chini, watu
lazima basi nijibu. Basi niwache na mimi ni reply. Hata pia nafaa kureply, kwani mimi siwezi kureply? Let me finish.
is it what about you are replying on page?
Let me finish what I want to say. Let me finish what I want to say.
But you're not even sticking to what you ulikuwa unani complain about.
Yes.
What
Hakuna cha kubeat about the bush. Is hitting the nail on its own head. Na nimesema mimi I cannot be controlled by anybody. Kama mtu ni rafiki yako na sio rafiki yangu, she will not disrespect me. That one, get it clear. And I've said this 20 times. Mimi anilishi
hata ndio Dama amekuambia hapo chini, huwezi control watu vitu wanaandika hapo chini nani. You cannot. I mean, you've been TikTok too long to know that.
mimi anilishi na mimi alafu huwezi control mtu asijibu. Okay, but huwezi control mtu asijibu ama unaweza control mtu asijibu?
Pesh, kanyaga, kanyaga watu wa
Wewe ulikuwa na fight na comment section.
Ah, ngoja mimi ngoja, I'm speaking mind.
comment section, kanyaga.
Pesh,
Ngojeni.
Nobody can control me here.
kanyaga watu wa comment section.
I have said this 20 times.
Kanyaga.
I have said, and nobody will disrespect me.
Ai.
Na mtu akini disrespect, I will answer whether you like it or you don't like it.
Kanyaga watu wa comment section. Mtu akikutusi unamutusi back.
I will.
Kanyaga.
And no woman here feeds me.
Ai.
No motherfucker feeds me. I've said it.
Yes, kanyaga. Hakuna kucontrol watu
Okay.
Yes, I have said it.
hapa. Mtu akutusi wewe unyamaze. Kanyaga Pesh.
Even if she's your friend, she will not fucking disrespect me, okay?
Tukana. Kanyaga kabisa.
I don't give a fuck about her. And I've said this.
Bas.
And I can't open my life. I have said about it that.
Haya basi.
Yes.
Haya, you're not being logical kwa kenye ilikuwa inataka kuongelelewa. Wewe saizi umeanza kushout kama mtu ajielewi instead of having a conversation.
Nimesema kenye umesikia ndicho hicho.
Nimekuuliza, umeshasema hiyo, ndo nakuulizaje?
Nimesema kwanza mtu mwenye anilishi mimi, I can wake up and go to work. Niko na pesa yangu, siombiombi mimi.
That was not the issue. Ah, tunaongelelea hakuna mtu analisha mtu.
Kwa hivyo mimi mtu haezi nipimia hewa.
Sikiza, sikiza Pesh, Pesh, Pesh.
Mtu anilisha haezi nipimia hewa. Ai, nimebakisha mimi naweza lala wana na niende kazini bwana, nitafute pesa yangu.
Wacha kushout kama fala. You're making fool of yourself.
Mimi siwezi kukontroliwa na mwanamke hapa. Ai,
Sasa unajua unapiga nduru, that was not even the issue.
there is freedom of speech.
Issue unapiga nduru, that was not the issue. The issue ulikuja hapa kusema ati watu you said
I said what I said. Okay, ongea basi. Nimemute.
people analyzing that I was talking to you rudely and disrespectful.
Nimemute.
That is what I wanted you to talk about. That was the issue. It's not about kenye unakuja kuargue na compensation. That was not it.
Niseme kitu haraka haraka, watu wa comment section, I am not the woman. Kuna mahali niliona mmeandika mimi ni shetani. I am not the woman. I swear.
Okaro, wacha nikwambie Okaro,
Okaro ni eti
Is not me.
Okaro, Okaro, with all due respect, wacha nikwambie Okaro mrembo.
umbwa, eti umbwa tu.
This is not about you. In fact, kama ni wewe hata hufai kupanda hapa, hii ni story ya Biggie na Pesh. Unaona, I don't make it about you, my lovely.
No, no, no. Pesh was disrespected by one of his women.
So, yeah, but you see, the fact that you're making it about you, it's not about you, darling.
It's not. Yeah. So we
No.
Unaona?
Ati unajua issue ni issue.
Wewe ni ex, ex, ex anafaa kukaa kando. Anyway, Big, the thing is, huyu dem ana feel uliwacha akakuwa disrespected.
Ningesema kitu lakini acha tu ninyamaze.
Unaona, you did not protect her.
No.
That is the bone of contention here.
Ati, Ati, that is not even the issue. The issue here was what she was complaining about was how I was addressing her on my live. Ati I used terms like bro, terms like ule msee, terms like alijileta, terms like alijibuyia ticket. Nikasema, I mean, we've been talking about this even before tufike hapa mahali tumefika. Unaona? I mean, mimi huongea na I talk to people the way I talk to people because si ati naongea na mtu rudely or disrespect ama nimemtukana. You guys know the way if I'm addressing you rudely, I'll be rude. But terms like bro, those are zimekuwa common. I live in America. People, hata mimi mabeshi zangu wanaita hivyo. Sometimes uko tu pale tuna argue na dem. Dem uko like, "Why bro? Why would you feel like nikisema hivi na kuanalyze now it becomes an issue like"
Biggie, the elephant in the house is that Kemi alikuwa anacharaza Pesh hapo kwa comment section na huko akanyagia hiyo story.
Kemi akucharaza Pesh. Kemi aliniambia ana na sikiza.
Okay, that is what we need to be addressing. Hii story ya kuitana bro is not an issue bana.
Sikiza, wacha niseme story ya Kemi nani. Ati Kemi uniambia mpaka hata kwa uso. Ati atani support mpaka kinirambe. Mtu akiandika hivyo amecharaza mtu wapi? Mtu akisema nitakuwa support mpaka kiwarambe.
Na mtu akijibu mtangoja sana kimrambe, makosa iko wapi?
Pesh, usiseme ni hiyo comment ya jana yenye Kemi aliandika
Hiyo ndio comment ya
Ah, ngoja ngoja ngoja.
yenye Hapana, Pesh,
jana ana nini? Hebu Kemi apande hapa. Kemi
Ah, ah,
wewe
panda juu.
ngoja ngoja
una catch feelings nini?
Hiyo ndio kitu anakuja hiyo jamaa,
niongee.
Hapana.
Nita drop by the way.
hebu nisaidie hapa. That was the issue.
I will go.
Aya, hapana, isikuwe ni hiyo hiyo comment ya
I will go. Na mtu
Can you imagine Dama?
jana.
Hiyo ndio ameshinda hapa amenilipukia the whole entire time.
ngoja ngoja niseme, ngoja niseme. Na mtu akisema na mtu akijibu mtangoja sana kimrambe, makosa iko wapi?
Ni si ni ile comment ya alisema atawasupport mpaka muone.
Ata support back to Rambe. Is that enough issue kuja
Ai, hapana.
Na mtu akijibu, ngoja wewe ujue anything.
kukasirikia?
Na mtu akisema utangoja kiturambe sana, makosa iko wapi?
Si hiyo ndo kenye tulicheka, hata mimi nilicheka.
Na makosa iko wapi?
Ai, hakuna.
Kwa nini ani shut down nisiseme like utangoja sana kinirambe? Mbona ni shut down? I have freedom of speech, by the way.
Because nimekwambia,
Yeah, sasa hapo hivyo ndo Biggie uko na makosa hapo sasa.
Yes, there, hapo sasa ndio kuna problem.
kiza, nilimwambia Dama, nilimwambia Dama,
Hapo ndio kuna problem.
Oh.
Nobody will shut me down to express myself.
Dama, I even told Pesh off camera.
Aiwe.
Nikamwambia Pesh, hii story nimeambiwa like hii story una jamii hata mimi Kemi niambia. Kemi tell me that all the time. Kemi ni mtu wangu tunashindaga naye tuko kwa hata tumetoka kuongea kwa simu.
Sasa the issue Kemi ni mtu wako, si mtu wa
Begi, Begi, Bigi,
Ananiambiaga
Pesh.
Kemi ni mtu wako, Kemi si mtu wa
atani support mpaka kinirambe.
That's the point, Biggie.
Pesh manze. You cannot reason like that.
Yes, but ati that is
Kemi ni mtu wako, si
Si mtu
lame kukuja
best wa Pesh.
wa Pesh vile unajua kuna
it was lame. It was lame kukuja kusema mtu ameandika ndakusupport mpaka kikurambe.
Yeah.
How like hiyo
ni sawa lakini Biggie manze, skiza, wacha kushrink nini ya Pesh. Pesh sio best ya Kemi. Unaona what the jokes you make with Kemi, you should not exactly.
Si same na Pesh.
So unafaa ku understand that say it to you it's okay, but say it to her.
Hebu ngoja, since niko hapa nijiongelele. Let me talk on my own behalf because I'm right here.
Okay.
So, what is the problem?
By the way, I'm not talking on behalf of anybody. I'm giving my opinion.
Because I need to know.
Hello, I am giving my opinion. I'm not talking on behalf of
I'm being mentioned here,
Ati
anybody.
Ati.
wait, Ati wait, please.
It's not even about you.
Ati Kemi ndio huyu mwenye aliandika comment.
I'm here.
Mimi, I'm giving my opinion on what was said.
It's my name being mentioned.
I don't speak on behalf of anybody.
It's not about you, Ati. It's not about you, Ati. I'm being mentioned
Not
Ati wait,
here,
about
Ati wait, please.
okay?
you either. Not about you either.
It's about me
It's
Na wewe
because
about an opinion.
Chebukati, Chebukati nimekublock.
I'm being mentioned here. It's about me.
Chebukati nimekublock.
Get the fuck out of here, bitch.
Nenda huko kadinywe na bwana wako mzee. Chebukati nimekublock.
Usinilete ujinga. Nonsense. Unanitaja utaki nijijibie, si niko hapa.
Utablokiwa baadaye na nipige block tena.
I can answer on my own behalf.
Bloody fucking.
Nonsense.
Aya, tuongeeni guys, tuongeeni na decorum.
Haya, I'm right here and I'm gonna talk.
Hebu pandisha hati, hata mimi nashuka.
Na mtu asipandishe huyu mwanamke hapa hivi.
Pandisha hati ama nishuke.
Haya.
Ah, wewe pia kama utakushuka si ushuke. Nini umekuja hapa kunithreaten kwa live yangu?
Bye basi, baki hapo pandisha Chebukati.
Na si uende ufungue live yako. Ni nini najaribu
Shuka,
Pandisha Chebukati.
kumipisa hapa na unashindwa kunisukuma?
idiot. Shuka kama una
Pandisha Chebukati hapo juu.
Wacha Kemi aongee. Ni nini
Niongee
shuka.
bana wewe?
Wacha ni enda.
Pandisha hati.
Shuka.
Wacha nipandisha ati
Motherfucker, hata wewe bloody fucking wewe
Shuka
tuma request.
mjinga wewe.
umbwa, umeanza kulia na bado utalia, ndio
Katongwe huko wewe, kadinywe. Katongwe huko
Ati
umeanza.
mjinga wewe, sura mbaya
sikuoni.
You just started crying, you bado utalia.
motherfucker bloody fucking. Kazi yako ni kulia.
Kimbia ufungue live.
Niko na nyege.
Go open your own live, bitch.
Katongwe huko shit wewe
Ati tuma request.
Wewe wacha kuniangusha man.
waigasia takataka
Sasa mimi ni
I said what I said
bloody fucking.
moderator, I'm not a
na
Sura
cow.
bado.
mbaya wewe
Usiniangushe.
Ai, you
katongwa.
Don't drop me.
can't mention me and you don't want me to talk.
Motherfucker wewe. Katongwe huko, shukisha hapo nonsense yourself.
Nonsense. Ai, kwani ni kesho?
Ala!
I'm here to stay and you better get it that way.
Wewe ni nani? Waigasia wewe. Ah, kalale nani amemshukisha? Pandishe tena tuende nalo kwani ni kesho?
Wewe.
Sasa kwa nini ananidrop hata mimi ni moderator
Hebu ngojeni.
Nani
biga kawa?
Nani
amemshukisha?
Ah, fanyeni hivi.
Motherfucker, you don't feed me.
No, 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 no.
Ni wote mnalamba floor.
Tukue fair.
Amshukishi Kemi kwa live
You don't feed me.
Tukue fair.
You
yangu.
Mwezi shukisha Kemi.
don't feed me. Wewe unafikiria watu kunicontrol hapa,
Amshukishi Kemi hapa kwa hii live guys.
Ah,
mpandishe.
Kemi burudi.
nini Pesh, wacha Kemi ajitetee. Si uko na issue na Kemi.
Mimi sijamshukisha. Mimi sijamshukisha. Huwezi kunicontrol. Mimi si akina Chebukati unatumia pesa ndio wa control.
Kemi, tuma request nikupandishe kiwawa.
I can feed you. I can feed you with your entire generation.
Nani anashukisha Kemi?
Mimi sio kina Chebukati unawatumia pesa alafu
Ah, nyi wote lambeni floor. Nilisema nimekuja hapa tusquare issue moja guys. Apparently, let me say what happened. History ya Kemi hata ni it's a drop in the ocean. History ya Kemi ni a drop in the ocean. The issue yesterday was people are busy analyzing the way nilikuwa naongea na Pesh. Guys, mi ni boy wa ghetto. Naweza address dem wangu kama ule msee nini. Nikasema hata mtu wangu akikuja akijilipia ndege. That was my term of expression. Hamtaniambia the way to express myself. That was the issue. Story ya Kemi, wacheni kudrag Kemi kwa issue. This is a drop in the ocean. Kemi alikuja tu hapa akaandika hata mtu akikusema atakusupport mpaka kikurambe. How is that causing all this chaos? Ma analyzers na ma recorders guys. Mimi hakuna mtu atanipanga this time round. Nikikuja hapa na relationship yangu niwaletee is because nilikuwa nataka mjue. So kwenda ku Pesh, kama unataka kusikiza watu wa TikTok itabidi ujitenge kando kwanza. Ukimaliza kuwasikiza then we can pick this thing and move on or decide if we are moving on with it ama we are switching gears. But nilikwambia story ya TikTok ati sijui mara umeambiwa kitu, now it gets into your head, unapanda kila place ukiexplain things. Mimi siishi maisha tena. I'm not going to be in places explaining things myself. Nianze kusema oh, nilisema hivi. Kitu nilisema jana, there was nothing that was disrespectful. I only said that I addressed you the same way I expressed myself. Mi sikuenda group of school nianze kusema oh baby, you know what, I can be sweet when I have to. But on a normal day I address myself. Hata huyu Damani nimemwita bro mara ngapi Damaris?
Mara mingi.
Mara mingi hata Damana mwitaga we bro, mpaka Damana anaangalia zile za bro ni nani. It's a common thing in America. Hizo nimekuja hapa kulipua ati juma ati Kemi Kemi, that was not the issue. This was nothing to do with Kemi and we all know it.
Okay. Biggie, let me say before let me say this before story mingi iishe.
Hebu kwanza I hope mjablock Kemi kwa hii live.
Unaona Big Daddy, the issue ni nini? Unaona vile jana Kemi aliandika hiyo comment.
Hakuna mtu anablokiwa hapa by the way.
Vile Kemi aliandika hiyo comment, Pesh alikuwa anataka kurespond.
Ah, Bigi mi ni unblock, mimi sina haja kupanda hapa juu ni unblock.
Ukamkataza.
Siwezi blokiwa na.
Nani huyo
Ondoka wewe.
Moderator please, nani? Nifanyie favor.
Huyo hapandi hapa.
Watu kuna benches nao usilime watu block.
Elu ni block huyo hapandi hapa, enda Katongwe huko alale. Huyo hapandi hapa.
Acha kublock watu kwa live yangu please. Acha kublock watu
Nani huyo
Huyo hapandi
kwa live yangu.
ameblock?
hapa, usimblock lakini hapandi hapa. Akatongwe alale na mzungu mzee.
Stop blocking people on my live.
Akafanya tap tap, alishe mzungu mzee masikini hoe hae. Na watoto wako amepaka dawa.
Can you focus tafadhali? Utaenda kufungua live yako charazani watu.
Yes.
Let's deal with the issue at hand first. Pesh.
Nimesema hapandi hapa.
Pesh, hii ni live yangu. Let's deal with the issue at hand first.
Hapandi hapa nitukane, hapandi hapa nitukane. Aenda akafanya tap tap alishe mzungu mzee. Mimi sifanyi tap tap.
Can we deal with the issue at hand at first, please?
Okay, tuendelee, nimemute.
Na moderators, please msifanye nitoe kila mtu, msichukishe mtu kwa hii live.
Poleni, poleni, nimemute.
We, Biggie, Biggie, Big Daddy,
Moderators, don't drop anybody on this live. Yes.
Wacha Kemi ajitetee.
you hear me?
Yeah, I hear you.
And that is exactly what I wrote here. So if this one is insecure in her own ways, she should stop mentioning me and putting things look like I'm the one who is making her not to like go ahead with you.
What is the problem of me answering the same thing I said?
What are you answering? Answering ni kwenda kusema nina control Biggie.
Utangoja.
What were you answering exactly?
Na sina controllingi watu wewe, kwani ni kesho?
Wewe Mavi usinizoee na nishakwambia.
Kwani ni uongo?
Biggie, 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 are you listening to me?
Wewe una controllingi watu.
I'm listening to you.
End this live right now.
Una controllingi watu.
End this live, Biggie, because end this live.
Watu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.